Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Fellow Kenyans, allow me to say this, that we are going to have a very big problem in the near future. And I've seen a lot of people saying that we have problems with the Luos. You know, we have problem, we cannot talk about it, we are not supporting two-term. So my question is this: why are we supposed to support the two-term narrative? Yet we know very well that what those two-term people are doing is not what is supposed to be done. Nimesikia baadhi, nimeona watu wakisema kwenye sehemu ya maoni ya kwamba, oh, you guys have a problem, you Luo people, you people have problems. You know, why are you leaning towards the one term, iko kitu? Yes, there is no, I think, let me answer this. We don't have any problem. The problem is the direction and the way these people are selling their things. Oh yes, everybody is in the market, but now, you know, it depends with how you are selling your products, and are your products what they being bought. You can't force everybody to buy your products. Before we get deeper into this discussion, fellow Kenyans, because I want us to talk about a lot of things. I want us to talk about these things in a broader way. I want us to first listen to Gladys Wanga's notorious goon, gang leader. This is the goon that is normally working with Gladys Wanga by the name of Abdi. I want us to listen, watch this video. This was before and after the rally that Linda Mwananchi had in Homa Bay, and then we come back so that we can talk about different things.
Uso wa kiongozi wa genge katili na la kuogofya, mwanaume aliye kwenye himaya ya wanasiasa na ambaye yuko tayari kufanya lolote kuwafurahisha wakuu wake.
Sifuna wewe. Babu Owino wewe.
Katika video hii iliyorekodiwa saa chache baada ya makabiliano ya Jumapili mjini Homa Bay, Abdi Sebo anaonekana wazi akiwa katika hali ya kusherehekea.
Anasema hapa ni Homa Bay. Homa Bay hakuingiki. Mambo ni mawili.
Wachunguzi sasa wamemlenga kiongozi huyu wa genge pamoja na vijana wake ambao idadi yao inadaiwa kufikia makumi. Abdi anadaiwa kufanya kazi kwa karibu na Gavana Gladys Wanga.
Last Thursday wakakamatwa seven of them. Police were working professionally. When they got intelligence that that gang is working on to disrupt mkutano ya Linda Mwananchi, wakakamatwa. Gladys Wanga akatafuta Kasongo, akamwambia ile watu tunategemea hii weekend wamekamatwa. Then Kasongo akapigia huyu Mohamed Amin, the DCI, very notorious in covering up and subverting the rule of law. Then DCI akapigia huko, akaambiwa waachiliwe. The police were very demoralized.
Ushahidi wa madai kwamba Abdi hufanya kazi kwa karibu na wanasiasa wakuu katika eneo hili unaonekana katika video hii, ambapo anahutubia mkutano uliohudhuriwa na si mwingine bali ni katibu mkuu wa Wizara ya Usalama wa Ndani, Raymond Omollo.
Koro Dr. PS Raymond, akwayi kendo iwacho ni kik achak atim makosa, ok adhi timo. To gin be kwergi, kik gibi ni gian jatendwa.
Watu walio karibu na uchunguzi wameiambia KTN kwamba Abdi huratibu vijana kutoka maeneo mbalimbali ya kaunti ya Homa Bay kwa ajili ya operesheni mbalimbali, kisha kuwalipa baada ya kupokea hela za wanasiasa.
Every goon was supposed to be paid 10,000. The goons are crying, they were shortchanged, wakanyolewa sita, wakapewa nne. Hii wizi Kasongo amefundisha mpaka watu yake. Wanaiba mpaka pesa ya goons.
Jumapili vijana hao walichukua udhibiti wa baadhi ya maeneo ya Homa Bay kuanzia saa 12 asubuhi katika jaribio la kuvuruga mkutano wa Linda Mwananchi. Abdi Sebo ni nani hasa? Na ni nani aliyempa uwezo wa kuhamasisha makumi ya vijana na kwa kiasi kikubwa kuchukua udhibiti wa baadhi ya maeneo ya Homa Bay? Ripoti za awali pia zimehusisha jina lake na marehemu mbunge wa Kasipul Ong'ondo Were. Je, wananchi wanawezaje kuwa na imani na vyombo vya usalama vya nchi wakati watu wanaodaiwa kuhusika katika ghasia za kisiasa wanaonekana wakiwa karibu na maafisa wakuu wa serikali?
Fellow Kenyans, Can I tell you something that I sense that is happening? The target of the President of the Republic of Kenya, that is Dr. William Arap Kipchirchir Samoei Ruto, is to make sure that Luo community and Kikuyu community don't work together or don't have unity. Anajaribu, yani anapiga, anasema kwamba Wakikuyu hawapaswi ku unite. That is one thing that is doing, that Kikuyus are not supposed to unite at all cost. That is why amepeleka mtu kama Ndindi Nyoro. Do you know that Ndindi Nyoro is a very big mole in Ruto's government? If there is one person that is a mole that is working with William Ruto, like in it, you will not know, they will not tell you, you will not realize it now, is Ndindi Nyoro. Moses Kuria started this party that Ndindi Nyoro right now is using. He's the founder of this party. Who is Moses Kuria? Moses Kuria anafanyia nani kazi? You want to tell me that Moses Kuria anaweza kapea Ndindi Nyoro party, Ndindi Nyoro anaweza kaendelea na hiyo party na Moses Kuria is not aware? What are these guys trying to sell? What are these guys trying to tell us? You know, we have to look at these things in a way that hata wewe mwenyewe ukikaa chini ukijiuliza, kuna mambo mengi sana ukijiuliza utaona kwamba there is sense here, there is no sense here. You tell me why, just tell me why Ndindi Nyoro just from nowhere comes out and ameanza campaign zake, anasema kwamba anybody who is not supporting two term, anybody who is talking about one term, they'll work together. I have no problem with that. But let's focus on this video. Look at what is happening in Nyanza right now. You know, nimekuwa surprised nikisikia one of the Luos, one of the people telling Babu Owino that Babu Owino is supposed to introduce his father in public.
Ya, tunataka kuambia Babu Owino kwamba tunataka tuone picha ya Ongili baba yako. Unasema we ni Mjaluo. Tunataka kuona picha ya Ongili baba yako, kwa sababu hakuna vile mtu black na mtu black kwa Wajaluo pale utakuja kutokea mbrown hivyo. Number 2, tunataka tu uachilie nywele kama we si Muhindi. Waachilia nywele ukuwe na afro. Tuone kama hiyo nywele yako haitalala kama ya Muhindi, kwa sababu huwezi tumekia decision kama Wajaluo na wewe si Mjaluo. Wewe tulikuambia wewe ni Okewa. Wewe mama yako ni mtu yetu, ni mtoto yetu, ni dada yetu. Sasa wewe ni Okew Joluo.
Because they're not aware, there is no proof that Babu Owino is a Luo because of his skin color. So let me ask this. So most of us, ati sasa huyu anasema kwamba Wajaluo wanakuwaga weusi. Are all Luos dark skin or are all Luos black? Kwani Wajaluo wote walitoka Sudan? Walitoka hata kama, have you ever, like, seriously? So we are not, we are supposed to introduce our fathers because we are if it's kama basi ni kuangaliwa hivyo, basi Barack Obama angekuwa president wa America. And let me tell you this. You see this mentality that Luos have, this is the mentality that is really going to cost them. Saizi wanapiga Babu Owino, saying that Babu Owino is not, the skin color ya Babu Owino is betraying him. Some of us tumeitwa Wakikuyu, tumeitwa Wakamba, we've never been, tumeitwa Wahindi, we've never been known as, we've never been recognized as Luos. They are saying that we are not Luos, there's no Luo with such a skin color. And we accepted. We accepted that, yes, we are not, yes, let us just say that let us accept that fate. Let us accept because it is not us. We didn't force ourselves to be born in Luo. We didn't apply to be born in Luoland. We didn't tell our parents to give birth to us in Luoland. Sasa saizi Babu Owino is not a Luo, lakini wakati ambapo atakuwa kiongozi, atakuwa anaongoza, atakuwa anaitwa huyu, atakuwa anasema kwa huyu ni mtu wetu. Eh? That is our son, that is our brother. Lakini saizi is not a Luo simply because he's not supporting your narrative. Eh? Ah. Sifuna's mother, Edwin Sifuna's mother, imebidi aongee. And I want you to listen to this.
Sana. Kwa majina mimi naitwa Mama Roslinda na mimi ni mama ya Sifuna. Nina uchungu sana kama mama nikiongea leo. Nikikumbuka jana mama alifanya nini watoto wa wenzake. Mama, mama, unapangia watoto wa wenzako na mapanga. Ni aibu kubwa sana. Sisi wamama tunataka tupewe uongozi, na sio uongozi wa kushika panga na kukata mtoto ya mwenzako. Kuna wale maafa yametokea, kuna wasichana walibakwa. Ni aibu sana kwa mama.
Shame on you.
Mama, aibu sana kujiita hata mama. Haufai hata kidogo.
Kabisa.
Ni nini mnaogopa? Sisi tunajua kama hapa Bungoma juzi walikuja watu wa Kenya Kwanza wakitafuta kura. Hata wakija hakuna mtu atawapiga because tunajua Bungoma, tunajua Western. Ukija ni kama unakuja kulala na mwanamke mwenye ako na mimba tayari. Tunajua Western iko na mimba ya Sifuna. Kwa hivyo hatuna wasiwasi. Wewe kuja uza sera zako, ukienda hakuna kitu utakuwa umeongeza, hata sio masikio. So we are saying wanauoga gani mpaka waone lazima wafukuze watu, watu wasikue hapo? Na lazima waelewe kitu kimoja, enjofu neyenya khusa sorayo kumukhono wanyala ta. Wakati imefika na wakati ya Sifuna imefika. Ni kama ndovu inataka kuzaa. Na pia mimi nataka niongee kama mama, nikiaddress wamama wenzangu katika hii nchi yetu ya Kenya. Sisi wamama, naweza kuwa Mluhya, nizae Mkikuyu, nizae Mjaluo, nizae Mnandi. Sisi wamama hatuna.
So you imagine that, let's assume that hao watu walinge succeed kumuua Sifuna, because I think that was their target. If they are succeeded, suppose they wange succeed kumuua Edwin Sifuna na wamuweke chini, what do you really think could have happened? Unadhani nini haswa kingeendelea au watu wange succeed kumuua Edwin Sifuna Homa Bay? Edwin Sifuna alienda Luhyaland, he was really welcomed so well. Why is it that sasa akija, akienda, akitaka, akikuja Nyanza, akienda Nyanza Homa Bay, hapo ndio sasa anatakiwa? Why would you do that? Okay, why should somebody do that? That is the question.
Takataka nyinyi. Mnakubali kutumika vibaya. Tam hadi kwa kitanda. Nataka kuongelelea kitu ilifanyika Homa Bay. Hii kitu ilikuwa unbelievable. Yaani Gladys Wanga wanadhani sisi ni wajinga. Wanasema sisi tumeruhusu mkuje tu mpige rally yenu muende. Kumbe mmetupangia goons. Wacha nikwambie Gladys Wanga, wewe ni mwanamke kama mimi. Na kitu ilinihurumisha sana ni kuwa wale vijana walikuwa pale ni vijana wadogo sana, wengine hata hawajaoa. Unaharibu maisha ya mtoto wa mtu na wewe wako kwa nyumba. Watu waliuliwa, wengine wamekatwa na mapanga. Gladys Wanga, sikiza nikwambie, Nyawang'aya, piga rally yako Homa Bay na Migori. Wewe na Ochilo, Ochilo maka Chieta, Ochilo maka yako, unabeba goons kwa basi ya shule. Wanadropiwa kwa kila stage. Tulijionea hivi na macho yetu. Tulijionea. Alafu wao Pondo Kaluma. Na nikisema kuna Mjaluo ameoza meno mnanipinga. Hatutakubali goonism hii Kenya, hatutakubali. Na nataka kushukuru sana, nataka kushukuru sana Babu Owino, Babu Omera in wuoyi. Babu wewe ni ndume na nusu. Mimi si, kumbe Wajaluo wako na nguvu. Babu mimi, babu yawa. Babu, thank you. Tungepatia Waluhya Sifuna wao, tungewatolea wapi? Ati wanataka kuua Sifuna, akienda kwa anakaribisha mpaka anatandikiwa leso. Alafu sasa Sifuna amekuja kwetu, ati mapanga, marungu. Wakati Wakale wanakula kiapo huko ya ujeshi, lakini Wajaluo wanakula kiapo ya panga na rungu. Idiots. Takataka nyinyi. Mnakubali kutumika vibaya. Mliambiwa mkisikia njaa, mkue kwa group, mpige simu, mtumiwe pesa. Nataka leo hii mpigie Gladys Wanga awatumie pesa mkule. Nataka Gladys Wanga atoe watoto wenu kwa hospitali wenye wamepigwa na marungu, wamekatwa katwa. Gladys Wanga, kanyaga Nairobi saa 6 na dakika 1, utoke saa 6 usiku na dakika 2. La si hivyo, tunataka kukimbiza 90. 90. One term.
Why must you do such a thing? Because at the end of the day, We all have to look at it in a way that, I don't know how to say, I don't know whether I should say that. I don't know. I really don't understand. Kwa sababu najaribu kuangalia, najaribu kupima, niangalie tujue kwamba which way ni njia gani mwafaka ambayo pengine tunaweza tukatumia, but at the end unakuja unapata kwamba this is not it. Eh? Literally this is not it. It's like whatever we are trying to find is also trying to find us. It's really not making sense. Can somebody tell us this thing is really not making sense? Kabisa kabisa. Is not making sense. Kabisa kabisa. You tell me why Kaluma akuwe summoned, akatae. Gladys Wanga, and you know what is funny is that Oburu Odinga anaenda Homa Bay. Yet he knows very well what is going on in Homa Bay. Anaenda na wanapiga picha kwa maofisi na Gladys Wanga. Do you really think that hata hiyo, hata kama wanataka, hata kama investigation inafanyika, do you really think that there will be seriousness in it? You know very well that this governor is being questioned. There are questions that are surrounding this governor of what happened in her county. You as a party leader of the party that this governor is under, why would you go to this place? You take photos, you post. What are you trying to tell people? And these are the things that Raila Odinga never accepted. Lakini wenye wako sahi, that is exactly what they are doing. And in fact, Oburu Odinga is so happy. Oburu Odinga is so happy laughing with Gladys Wanga. Yes, tunajua kwamba watu wanapaswa kufanyiwa project, but why now? Why now? Do you really think that we are having something very... Do you really think that these people are ever serious? You, okay, hatukatai projects, lakini why now? Why now? Sikia Gladys Wanga akizungumza akisema kwamba wale wenye walienda huko, walienda na panga, walienda na rungu, walibeba goons wao. It doesn't add up. Kwangu mimi it's not, maybe kwako ina add up, but kwangu it's not really adding up. Let me know what you think at the comment section for Kenyans, but don't forget to also tell me where you're watching this video from.